Nilikuwa nasema hivi. Kiukweli nimekuita ili nikwambie nakupenda. Mama, sihitaji mazoea na wewe. Sihitaji. Na mambo ya kunifatafata sitaki. Kwanza hebu sogea huko. Mama, iwe mwanzo na mwisho. Nimekuvumilia vya kutosha.
Unachekesha. We mtoto, usinipande pande. Miezi 9 nimekubeba humu. Sawa? Ulikaa humu. Ni miaka 2 ukinikojolea ndani ya miguu yangu. Sawa? Rudisha fahamu zako nyuma wewe.
Naomba mahusiano yetu yaishe, na kama yataendelea yabaki ya kuwa mama na mtoto, tena mbalimbali, sio karibu karibu kiasi hicho. Yaani nilijua wewe ni mama bora ambaye utanifundisha maadili yaliyo mema. Wewe ndio umekuwa wa kwanza kunipotosha. Mama, iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu. Yaani mimi na wewe tubaki kuitana mama tu, ila sio karibu wa hivyo. Sihitaji. Wewe ndio chanzo cha kuniharibia wanaume zangu. Nimempata huyu, nimemuelewa, bado unamnyatia nyatia na kufanya vitu unavyotaka kuvifanya. Sitaki mama. Mama sitaki. Nimechoka. Nimechoka mamangu. Nimechoka.
Naona unatangaza vita na mimi. We dogo, unatangaza vita na mimi.
Vita. Unavitaka vita? Hivyo vita mimi ndo navitaka. Yaani niko tayari kupigana na wewe. Niko tayari kufanya chochote. Mama wewe unajua. Umeniharibia maisha mara ngapi? Wanaume wangapi wamepita kwangu? Nimempata huyu bado unamfatafata. Yaani unataka ufanyeje tena? Unataka kumuua? Mama, haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nitasimama na wewe. Nitapambana na wewe bila kukuogopa.
Yaani nikufundishe kazi mimi. Nikufundishe A mpaka U. Eti leo unaniinulia mdomo wako. Hivyo vita tutavipiga vyema mimi na wewe. Tutajua kati ya mama na kati ya mtoto ni nani zaidi.
Yaani jiamini wewe kwamba utashinda, lakini utapoteza. Yaani utapoteza mamangu. Na hautoamini kwamba niloshinda ni mimi mwanao, ambaye umenifundisha mwenyewe, umenikuza mwenyewe, umenifundisha kutembea, umenifundisha kuongea, umenifundisha mpaka vituko ambavyo unavifanya. Ndipo hapo utajua na kushinda kiasi gani.
Tuingie uwanjani.
Eti eh? Hasa subiri.
Hii sio mara ya kwanza kusikia neno. Sema ya leo inatoka moyoni zaidi.
Na pia nitakuwa mwanamke bora na ambaye nitakupa furaha.
Nimekumisi sana Chaya. Kuna kipindi eti nilihisi wewe ni mwanamke wangu wa ndoto. Kumbe unaweza ukawa unafahamu huyu ni mwanamke wako wa ndoto, kumbe yeye hakufanywa ndoto. Chaya, unaweza kunisaidia dawa nipate nguvu niondoke hapa?
Hapana.
Sasa Chaya, mimi ninavyofahamu ukiujua huu inabidi ujue na ule. Sasa kwa nini wewe unaujua huu afu ule haujui?
Tatizo mimi si kitu,
Sawa. Kitu ni nani sasa ambaye anaweza kanifanya mimi nikatoka katika mahala hapa?
ni mama yangu.
Aha, mama ambaye mimi ni mkwe wangu wa uongo uongo.
Hapana. Wa ukweli ukweli.
Sawa. Sawa, mimi nimekuelewa huna uwezo. Sawa. Lakini kuna ombi kubwa nalihitaji. Naomba unisaidie. Naomba sana umwambie kuwa nina shida ya kuzungumza naye na kumwomba kitu.
Naweza nikafanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Sawa.
Na sio kwamba nahitaji nikutoe. Inanilazimu.
Mama, wema wote nilioishi na nyinyi, furaha zote, eti mama, itakuwa mimi nimekukosea kitu gani?
We mpumbavu nini? Wewe una akili kweli? Wema gani huo?
Mama, Mimi nina akili timamu. Najua nikimtendea mtu wema. Mama, mimi najua mtu nikimfanyia mazuri. Lakini pia hata mamangu alinifunza nikimfanyia mtu mazuri hastahili kunilipa mabaya, japo binadamu tunatofautiana. Mbona adhabu kubwa kuliko hata kosa nililofanya kama lipo? Mama, ulikata kidogo tu kafikiria juu ya adhabu hii.
Yaani na jinsi ulivyokonda konda. Umekonda konda. Sijui ni kutoa tu akakuwekeke zawadi ili unenepe nenepe maana.
Mama, kumbe wewe una roho mbaya kiasi hiki. Mama, una roho mbaya kiasi chote hiko.
Kwani roho mbaya ina macho? Roho mbaya ina macho? We ni mpuzi, alafu wewe nitakumaliza.
Mama, mimi nafahamu kama roho mbaya ina macho. Nafahamu sana. Ninafahamu juu ya roho mbaya, huwezi kumfahamu mtu kama ana roho mbaya au hana roho mbaya. Mama, mimi nazungumzia utu. Nazungumzia jinsi tulivyoishi mama. Mama, hamna kitu ninachozungumzia chochote juu ya mimi na nyinyi tulivyoishi. Kampani nyingi mama nimetoa juu yenu mama.
Yaani mtu mwenyewe umekonda hata ufai nyama. Mimi nitakuuza tu angalau kanenepe mbele ya safari wale watu wengine.
Bwana, nilikuwa najua kosa mama. Ningesema labda nilikosa sehemu fulani mama yangu.
Mimi nataka huruma gani? Nikuhurumie kwa lipi?
Mama, mimi nafahamu kuwa tukuishi vibaya na nyinyi. Nafahamu nilikuwa natoa kampani pale ninapojiweza mama yangu. Mama, kwani mimi ninastahili haya? Ninastahili kuliko hivi mamangu?
Si tuangalie mtu mzuri, hatuangalii umbo lako. Tukipenda tumekupenda tu.
Nimeliamini hilo. Lakini mama, naomba nikuombe kitu.
Ongea kwa sababu wewe unakufa. Maana nasikia umeniita.
Mama, mimi nina kaka yangu. Nahitaji niwasiliane naye kwa mara ya mwisho.
Hamna huo muda.
Kama mna muda, naomba utengeneze kumbukumbu ili kaka yangu atapokuja haikute kwa kupitia uchawi wako. Halafu fanya kitu katika ardhi ya Luagala. Kaka yangu akija tu hawezi kunikuta katika ulimwengu ambao haupo. Niwe hai au nimekufa. Unaweza kunisaidia hilo ili kaka yangu akanione kwa mara ya mwisho, hata kama ikiwa ni picha tu, sio mimi, lakini mimi nitafurahi na nitakufa kwa amani.
Nimekuelewa, maana wewe una faida kubwa sana kwangu. Kwa hiyo nitafanya ulivyoomba.
Kaka, kaka, naomba unisamehe sana. Utoto wangu ndio umenifikisha hapa. Nisamehe kaka.
Hii ndio sehemu ya kutengeneza kumbukumbu zako. Nuia ni wapi unataka ziwekwe.
Kaka yangu anapenda sana kwenda bwawani. Wewe kumbukumbu zako ziweke bwawani au sehemu kulipokuwa kuna bwawa.
Sawa?
Njiani, hapa nilipokuwepo na nje ya nyumba hii.
Sawa, nimekusikia.
Kaka, ni mimi eti kati ya mtu aliyechagua Luagala na makumbusho, nani ni bora? Ikitokea umepata mahusiano, mimi mdogo wako nabariki mahusiano yako.
Hauna neno lingine?
Sitovaa tena mavazi haya. Nitavaa vile upendavyo kabisa.
Hayo ndo maongezi yenyewe sasa. Kuhusu kunipenda najua kama unanipenda. Wakati mwingine usitumie nguvu kubwa kunielekeza. Ungebadilika tu afu kanaonyesha mshangao. Mungu ni fundi sana. Amekupendelea vitu vingi.
Mimi naishia hapa.
Hapo chaya bwana wewe, bwana wewe. Mara nyingi unaponisindikiza huwa unapenda sana kuishia hapa.
Unapopenda sana eneo lako ambalo unaliita Camelot, huwa hauvuki.
Ni kweli, lakini na vikazi kazi vidogo dogo. Si unajua mimi mwanamke, kuna baadhi ya kazi sijamalizia, kwa hiyo nimeona nirudi.
Natamani nikuulize swali.
Unaweza ukaniuliza.
Ni kuhusu Camelot. Camelot ndio eneo halisi ambayo wenyeji walitoa hapa, ama wewe ulikuwa shabiki wa filamu tu ukaamua kupaita Camelot?
Mimi napenda movie za Mary.
Wewe ni mtu ambaye ulikuwa unamwangalia Mary, ni kwa ukapapenda Camelot. Ukaona na wewe hapa paitwa Camelot.
Ndio.
Hongera sana. Sikutaraji kama siku moja ningekutana na mtu ambaye anapenda hadithi za kutisha. Kwa sababu Mary ni filamu la kutisha, la kichawi. Heli na mauchawi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Gasi, sijui Gasi, sijui. Kunatokea miujiza hapo.
Hapo wanachekesha.
Lengo langu nilitamani kuwa kichekesho kizuri kwenye maisha yako, ili mradi usije kununa. Unajua mwanaume anatakiwa awe kama katuni kwa mke wake, eh? Wewe ni mwanamke mzuri mno kiasi kwamba nikianza kuelezea uzuri wako, yani nachanganyikiwa.
Hata wewe ni handsome.
Sijawahi kupata mtu wa kuniita mimi handsome, lakini kuna kitu umesahau, boy mbele. Hebu weka boy.
We handsome boy.
Nashukuru sana kwa kuniita hivyo. Sema kuna kitu kimoja kimenichanganya.
Kitu gani?
Yaani wakati nimepata furaha kubwa kabisa kwenye maisha yangu, yani mtu aliongezeka kwenye familia yetu, ndio kipindi ambacho sioni familia yangu. Yaani nitamani nimwambie mdogo wangu kwamba sasa nimepata mwanamke wa maisha yangu. Kweli mwanamke mzuri unampata kokote. Nitaka nimwambie dogo, nimepata mtu. Nimepata mtu, yani mtu na nusu. Mwanamke wa ndoto zangu, furaha yangu, maisha yangu, kila kitu changu. Yaani mwanamke bora kuliko chochote. Nitamani mweke kikao nimwambie sasa afurahie, agonge na mimi. Afu angeniuliza swali, unaenda kuishi naye wapi Makumbusho? Nikamwambia sasa mimi naenda kuishi naye Makumbusho. Lakini hapana, ningeambia naenda kuishi naye Victoria au Morocco.
Sio mbaya, ukimwona utamwambia.
Siku ukipata mwanamke, mimi mdogo wako nakubariki upate familia.
Ebugwa. Ebugwa.
Namfikiria sana mdogo wangu. Kuna kipindi namuona amekaa sana kwenye ubongo, eti amenitakia baraka tayari.
Sawa. Nimefurahi kusikia hivyo. Mimi naenda.
Basi sawa.
Wewe ni mshenzi utaniambia nini? Nimechoka sana, nimeamua kutolea uvivu. Wewe tukaniambia wote ile kila siku kupotea wewe toka kama nani? Sasa leo nimechoka na nakutolea uvivu.
Shemeji, kuna nini huko ndani?
Yaani leo nimeamua kumtolea uvivu kabisa. Nimechoka, nimeshindwa. Leo. Na unasikia? Leo nimeamua kumtolea uvivu. Yaani nakwambia nikirudi kwa ndani utanitambua. Wewe nikujua kama nani? Wewe mshenzi mmoja tu kama shenzi wengine. Unitisha wewe baba shetani. Unaongea na wewe. Leo namtolea uvivu.
Shemeji, kwani kuna nini?
Kuna nini? Nimeamua, nimechoka. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kwa leo nimeamua nimtolee uvivu kakaako. Maana namuona mjinga tu kama wajinga wengine.
Sawa umechoka, sawa shemeji umechoka. Mimi pointi yangu mimi ni familia. Mimi familia yenu. Ndio nauliza nijue, labda naweza nikakaa naye chini nikazungumza naye, huyu ni kakaangu. Kuna nini kimeendelea ndani? Hebu niambie, mimi si shemeji yako, afu unajua nakukubali unajua. Niambie nini shida?
Kwa familia gani haswa? Hii familia pumbavu inaiona mimi hapa. Ndio sema mimi tukae kama familia. Nyinyi wajinga tu mabogas. Yaani najuta hata kwa nini nipate mabogas kama haya. Wanaona mpamba tu mnataka mwelewe mimi nishasaida sasa hivi. Leo hii nimeamua kutoa uvivu. Nimechoka.
Kwa hiyo sisi familia yetu ni maboga, wajinga.
Kipi usichokelewa? Hivi nikuuliza labda tu kitu kimoja. Wewe una kaka au una ngaka? Wewe una kaka una ngaka? Tena nakwambia hivi, leo ndo mara ya mwisho na ya kwanza nimechoka. Yaani sana nataka nikwambie siku hizi.
Wewe shemeji una kisukari nini wewe? Mbona unakuwa na hasira hasira hivyo bila sababu?
Usinitibue.
Na wewe usinitibue. Wewe ni mpumbavu tu kama mpumbavu mwenzio humo ndani. Sasa kama unataka kunichanganya changanya kunivuruga vuruga ubongo wangu, sema. Nitakufanya kitu utakachokiamua. Na nakuona chini, yaani tena wewe.
Babu, utavunja mlango babu. Kwa sababu mwisho wa siku mimi mpaka navumilia naanza kama kuchoka choka. Nimekwambia niambie mimi. Mimi hujue ni familia yako, mimi ni shemeji yako. Kwa hiyo una kila sababu ya kunielekeza kitu ambacho huyu anakudisappoint. Alafu baada ya hapo tunakaa chini tunazungumza. Sasa wewe sasa unaweka pesa sasa mtaani. Oa bro. Oa kaka. Kwa nini umemfanya nini huyu? Jibu basi na wewe.
Anachokusema nini? Leo nimeshaamua kumtolea uvivu, nishatolea uvivu. Aongee aone. Kama mwanaume kweli humo ndani, aongee aone.
Mbona leo shemeji kama una kisukari hivi? Yaani una hasira hasira, una kisukari nini?
Ndio mtajua hapo hapo. Kama nina kisukari na kigono na kisoni na kitu korokoro gani hata kama enda azimu. Na nyinyi ndio mmenamkiza machizi lazima nyinyi. Nimeshachoka. Sasa labda tu nikuulize kitu kimoja. Mimi nina watoto wangapi?
Sasa swali gani unaniuliza? Kwa nini hujui kama watoto wawili una watoto wawili?
Nimekuuliza swali. Jibu.
Ah, una watoto wawili.
Jibu vizuri. Jibu vizuri.
Una watoto wawili.
Sasa kama mimi nina watoto wawili, mwambie huyo mpumbavu mwenzio uko ndani. Leo nimeamua. Sasa kama leo nimeamua, tuliza ubongo wako.
Oa bro. Hebugwa.
Unaona sasa hujabadilisha shati. Badilisha shati twende.
Uone kama nimenuna.
Wewe umenuna kwa sababu gani sasa?
Ehe, kwa nini anapiga kelele vile?
Sasa wewe ana maana gani mpaka unaniuliza mimi hapo?
Ana maana gani? Kwani mwanzo uliniambiaje? Uliniambiaje ujio wake?
Sasa wewe naye yule si mtu tu wa kupita, achana naye. Kwani yamekuuma yale maneno yake? Katukana katusi, yamekuuma. Wewe achana naye.
Mimi lazima niume, mimi ndugu yako. Huyo ukitukana unajua mimi sasa nimetukana mimi. Nataka nijue kwa nini anatukana vile.
Yule ni mjinga tu, yule mshamba. Unajua nini? Yule si nani? Yule msumbufu sana.
Yule mwanamke hawezi tu yeye aingie tu pa. Tayari. Yule lazima utengeneze mazingira akae kwenye mfumo wako ndio.
Yule siku tatu ananisumbua. Si nilikwambia siku tatu ananisumbua. Mimi simtaki tena. Yule msumbufu. Unajua yule kwa sababu gani? Yule bado nani?
Na nini? Yaani na nini? Kwa sababu gani mimi ninamjua mwanamke, mtoto mzuri vile mweupe rafiki yangu anashinda. Wewe sio kujiongeza rafiki yangu.
Wasichana wazima mabikra wanasumbua.
Eh?
Wanasumbua sana. Mimi sitaki mwanamke msumbufu.
Hebu fanya kama una replay. Unarudisha nyuma kwanza maneno yako.
Msumbufu yule.
Kwamba yule nani?
Wewe si wewe hujui.
Rudie kwanza hapo bwana.
Kigoli.
Yaani yule.
Oh, cheke.
Ah, siki. Nani?
Kigoli.
Kigoli cha mpira, mtu anapiga shuti,
Wewe unabadilisha ndani, unaingia ndani unabadilisha nini tuondoke hapo?
Ah, tubadilishe kwa juu bwana. Ah, kigoli, kigoli gani bwana? Ah, unazingua. Unasemaje?
Yule wa mabikra wasumbufu.
Bikira yeye au wewe?
Unanicheka.
Kwa kuna uzito.
Unanicheka mwanangu?
Ah, nakuuliza.
Kwa hiyo mimi naonekana ndonya.
Ah, mimi nimekuuliza, nani bikira? Yeye au wewe?
Mimi yeye ni bika, sawa.
Bikira wewe.
Oye, acha ujinga basi.
Ah, wewe bikira, ah, mlaza bikira. Hebu kweli kuangalia. Hii mlaza jau. Baba, ana watoto wao?
Cooperation.
Eh?
Cooperation. Cooperation una
Ikitokea umefika katika kijiji hichi cha Luagala, ukiulizwa kuhusu mimi, hata jina langu usitaje. Huo ni mtego.
Kaa tuzungumze.
Unanikaribisha? Hapa ni kwangu, mimi ndo kukukaribisha, na naomba uongee ili niendelee na mambo mengine, maana huko ndani nina mchumba.
Kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani hicho?
Wewe ni wakala wa misukule kitabu cha 6.
Ndiyo. Cha nini?